Nini viongozi vijana huwa wanafeli haraka haraka sana? Kuna usemi mmoja wazee unaosema kwamba kifaranga ambacho hakijaota manyoya vizuri au kinda ambalo halijaota manyoya vizuri likijaribu kuruka kwenda juu, kwa kweli litadondoka chini tu, litaumia. Pengine linaweza kudondoka kwenye dimbwi au kwenye maji kikafariki au likafariki hilo kinda. Sasa kwenye maisha usijaribu kupaa kabla mabawa hayajaota vizuri. Unajua ukiwa upewa madaraka au ukipewa cheo fulani, subiri, yani nenda polepole, yani jifunze, ujifunze pia kwa waliotangulia, yani upate experience. Ile tamaa ya kutaka kupaa uwapite, waonyeshe watu kwamba wewe ni noma, yani wewe uko vizuri kuliko watu wote, hiyo itakufanya waibike, kwa sababu hata kama ukiota manyoya vipi au pengine hata kufanikiwa vipi, manyoya yakiota ukaamua kupaa kwenda juu, usisahau kwamba hata ndege anayepaa kwenda juu lazima arudi chini aje ale. Kuna njaa, lazima njaa imrudishe aje aokote matunda. Mungu pia ametengeneza, ameumba miti na ameweka matawi ya chini. Ndege ambaye hawezi kuruka sana anaweza karukia kwenye matawi ya chini. Kwa hiyo tambua kuna stage ambazo unabidi uzipitie. Kutamani kwenda juu ghafla bila kupitia chini, wakati mwingine unaweza kudondoka vibaya sana. Kwa hiyo viongozi vijana, huu ni ujumbe kwa viongozi vijana. Viongozi vijana, acheni papara, acheni haraka haraka kutaka kupaa kwenda juu kabla, jishushe, jishushe. Yani jifunze taratibu, usiwaone walio wakimya ni wajinga au ukadharau wazee. Wazee wanajua mambo mengi sana, jifunze kutoka kwao. Usifikiri wao walishaona. Wanasema wazee wana uwezo wa kuona kitu wakiwa wamelala, lakini wewe ukipanda kwenye mti ukitazame huwezi kukiona. Kwa hiyo wazee wanajua njia, vijana wanajua kukimbia. Wewe unajua kukimbia alafu njia hujui. Unakimbilia wapi? Kwa hiyo jifunze siku zote kujishusha. Ukipewa madaraka kama kijana, kuwa mnyenyekevu, uliza polepole. Usitamani kupaa kutaka kuonyesha watu wote kwamba wewe ni noma, utaaibika tu. Takia siku.